Wakazi wa kijiji cha Maragima huko Nyeri hawakuamini macho yao walipokumbana na kisa cha watu watano waliouawa katika msitu wa Tagwa, bidhaa na kofia zao zikisalia kuzagaa katika eneo la tukio.
Alikuwa anachunga ng'ombe misituni. Sasa ilikuta watu nalala. Sasa ilisangaa na hiyo watu bila nalala bila nini, ndio mimi nilienda kuripoti kwa watu.
Kamuelezea chifu wa area. Chifu wa area hii wakati amefika akaangalia na akapigia sisi simu mwendo wa saa 6:30.
Wakazi hao walishindwa kuzuia simanzi, wengine wakabakia tu kushika tama wasiwe hata na la kusema.
Vijana watano ni vijana wadogo kati ya miaka 15 mpaka 25 wameletwa kwa hii kichaka. Watu nne na msichana mmoja wakati wa miaka hiyo tu. Alikuwa amehangiwa juu, msichana juu ya mti. Tunaona amevurutiwa, sijui ni kwetu ameletwa kahangiwa kwa hiyo mti ama ameua tu kwa hiyo area.
Tiketi tatu za usafiri pamoja na senti zilipatikana, huku ikikisiwa kuwa huenda walikuwa wamesafiri kutoka Nairobi kuelekea Nyeri hapo jana.
Tukiangalia damu ile imetoka kwa vichwa za wale wamepigwa risasi, hiyo damu ni fresh kidogo. Hii ni kumaanisha vifo saizi za hawa watu zimepatikana leo hii, aidha asubuhi sana.
Hamna maganda ya risasi yaliyopatikana ila risasi moja iliyokuwa imefungwa kwenye kitambaa cha jamaa mmoja aliyeuawa, na kwa sasa inadhaniwa kuwa huenda watano hao walikuwa majambazi au wawindaji haramu.
Hii area ijaribu kuangaliwa, kwa maana sasa hii area itakuwa watu wako na huzuni, hata kutembea wakati wa saa 1 itakuwa shida.
Polisi wanafanya uchunguzi ili kubaini mhini na mhiniwa katika muktadha wa mkasa huu wa kutatanisha. Victor Wetende, Citizen Nipashe.